Maji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Huenda baadhi ya vyuo vikuu vinavyoendeshwa kwa kutumia vyeti vilivyopitwa na wakati vikafungwa. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i amesema vyuo vikuu vingi haswa vya kibinafsi vimekuwa vikiendesha shughuli kinyume cha sheria baada ya muda wa vyeti vya kuhudumu kwa muda vilivyopewa na serikali kukamilika.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amesema juhudi zake za kulainisha sekta ya elimu hazijakamilika na kwamba lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba udanganyifu unaoendelea katika usimamizi wa vyuo vikuu unafikia kikomo.
I'm asking the university sector to be prepared for a major shake-up, very serious shake-up, because we have to live up to the standards that we have set for ourselves. Our country is respected around the world because of the education standards we have maintained since independence.
Akizungumza wakati wa sherehe za 31 za kufuzu katika chuo cha utabibu cha Amref, Waziri Matiang'i aliagiza tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini kutathmini upya vyuo vikuu vyote vinavyoendesha shughuli kwa idhini ya barua ya mamlaka ya muda vinavyodaiwa kuhusika pakubwa katika sakata za kutoa na kunadi shahada ghushi za vyuo vikuu hasa kwa wanasiasa.
Councils are beginning to strip people of degrees. I would like to see more councils do that, taking away our letters of interim authority from some of these private universities that are selling papers to politicians because they have no business.
Mahafali ya 31 ya taasisi ya kimataifa ya Amref ndiyo ya mwisho kwa taasisi hiyo ambayo sasa imefanywa kwa chuo kikuu cha kimataifa cha Amref kitakachokuwa kikitoa mafunzo ya sayansi ya utabibu pekee.
If you are a nurse out there and you have got your diploma in nursing or your advanced diploma in nursing, then you can come to Amref International University and get a degree in nursing.
Our health worker focus is on primary healthcare and the mid-level health workers, not consultancy, not physicians, not dentists, not pharmacists. So we'll be focusing on nursing, midwifery.
Wakuu wa chuo kikuu cha Amref Dr. Peter Ngatia na Githinji Gitahi wamesema tayari mipango ya ujenzi wa chuo kikuu imeanza na tayari ardhi yenye ekari 50 imekwisha nunuliwa katika kaunti ya Makueni. Shilingi nusu bilioni za Kenya zikitengewa mradi huo kwa awamu ya kwanza itakayoanza na kukamilika katika miaka 4 ijayo. Shadrack Miti, KTN News.
Katika tanzia, mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kwamulungu eneo bunge la Kitui West amekufa maji baada ya kukwama kwenye tope katika bwawa la Masele eneo hilo. Babake mvulana huyo Chale Mbenge amesema marehemu pamoja na marafiki zake walitoweka nyumbani kwenda kupiga mbizi. Mwili wa marehemu uliopolewa na vijana wa kijiji kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu. Afisa wa kushughulikia majanga Kioko Kiilu amewataka vijana kuepuka kupiga mbizi kwenye bwawa hilo. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kitui General.
Kristo mwana Ngai twakuvoya. Amen.
Huyo kijana ni wangu. Kijana aliamuka mzuri na wakaenda na vijana wengine, wakaenda kusaidia kijana hao, walikuwa wanasoma na yeye kulima kwa shamba. Sasa wakalima, kutoka hapo ndio walienda kuongelea, ndio walizama kwa maji. Huyo kijana yangu anasoma shule inaitwa St. John's Secondary School kwa Mulungu, ako form 2.
Jana tu kufua dafu. Asubuhi ndio ikabidi sasa tuongezee watu ma experts wa swimming kutoka ma branches zetu za Thika, branch yetu ya Nairobi na branch yetu ya Naivasha, wakakuja pamoja na motorized boat ile tulitoa Nairobi, wakaingia asubuhi mwendo wa saa 5 na iliwachukua tu masaa 2 na wakaweza kupata mwili.
Ilikuwa furaha isiyo na kifani hii leo baada ya zaidi ya wakongwe 500 kutoka eneo la Gilgil kupewa hati miliki za ardhi ambayo waliinunua zaidi ya miaka 40 iliyopita. Wakongwe hao ambao wengi ni wakulima hawakuweza kuzuia furaha yao walipopewa stakabadhi hizo katika sherehe iliyofanyika katika kijiji cha Gitare, kilomita 20 kutoka mji wa Gilgil. Wakulima hao walio chini na shamba la Wekaro Kanyamwi walinunua ardhi hiyo ya ekari 811 miaka 41 iliyopita kutoka kwa aliyekuwa waziri enzi hizo JM Kariuki, lakini juhudi za kuwapatia hati miliki zilikuwa zimekwama kwa miaka mingi.
Shida ilikuwa ni broker. Broker wenye walikuwa wanashika hii shamba walikuwa wanakula pesa zetu, wanatuacha, wanaanza kuleta maneno tofauti tofauti. Lakini mwenye Kamuro wakati alishika hii shamba hakuwa na ile ubaguzi wa nani ama nini ama ukora ambaye ungeweza kufanya tu pesa zetu zipotee. Na hata yeye pia alikuwa na uchungu kama hai mambo haingefikia mahali imefika. Kwa hivyo tumeshukuru sana.
Na wakati mimi nilikuja hapa nikaolewa kwa bwana yangu, nilikuta bado kuna shida hii ya hii shamba. Tumeongozwa na viongozi mara kama hii ni mara ya tatu, na tunashukuru Mungu kwa sababu hawa wametufikisha na tukapata cheti zetu.
Kulikuwa na vita, watu wanakatakata mahindi, kotini tuko na kesi tatu. Tulikuwa tunataka kuuawa, tukigawa shamba mpaka sasa hivi wakati mwingine kutaka kuuawa, kupigwa, tukaenda tukajaribu kusuluhisha hiyo maneno, lakini ilikuwa na fujo mingi sana. Hata kuingia kwa mtu ni ngumu, hata sasa hivi hawadui iko. Lakini sasa nafikiri wakati huu maneno itakwisha. Wameng'oa beacon, makesi yote iko polisi. Barabara walilala kwa barabara wakati tulikuja county commissioner alileta tinga tinga ilime barabara, wakalala barabara, wakasema barabara ishimbwa. Lakini sasa nafikiri wakati huu Mungu ametusaidia itashimbwa sasa.
Tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo dereva wa gari lililosababisha kifo cha abiria wa pikipiki amenusurika kifo hii leo baada ya wananchi wenye ghadhabu mjini Kisumu kumshambulia. Wakazi walimvamia ilipobainika kuwa alikuwa amemgonga mwendesha pikipiki na kumuua abiria wake papo hapo. Kufuatia ajali hiyo iliyotokea katika barabara ya Busia Kisumu, iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati kumwokoa dereva huyo kutokana na ghadhabu ya wakazi waliokuwa tayari kumteketeza. Polisi waliwaonya wakazi dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao. Tuelekee maeneo ya pwani. Utalii Malindi katika kaunti ya Kilifi umepata pigo kutokana na uchafuzi wa mazingira. Wawekezaji maeneo hayo wanasema sasa hoteli nyingi zimesalia bila wateja kwa siku nyingi, kwani watalii wamehamia maeneo kama vile Mombasa na Diani katika kaunti ya Kwale.
Utalii katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi ulianza kwenda kombo wakati uchafuzi kwenye bahari uliposhamiri. Wawekezaji ambao wamekuwa hapa tangu jadi na wakati biashara ilikuwa donge nono, na wakati huu ambapo sasa inakumbwa na mawimbi, wanasema lililochangia sana hali hii ni uchafuzi wa mazingira. Kuu hapa ni mchanga unaoingia baharini kutokana na maji ya mto Sabaki.
Soil erosion imekula, tunakata miti. Ukiangalia hizi frame hapa, hizi zote zimetoka kwenye miti. Miti imeanguka yote, na hii miti kama mimi kusema kweli, mimi nimezaliwa hapo kwenye paki, na hii miti imepandwa kitambo. Na niliposema kuhusu environmental problems tuliziona zile, tukateta hapa, tukateta, watu wakaja wakatuambia kwamba haiwezekaniki, itabidi iwe hivyo hivyo. Wale ma British ambao wako kwa hii area yote wanakuja wanatuambia what happened.
Malindi siku zile ilitambulika kama kivutio kikubwa cha watalii, wakati hoteli zilijaa kwa asilimia 98. Sasa maeneo kama ya Mombasa, Watamu na hata Diani katika kaunti ya Kwale yamechukua nafasi iliyomilikiwa na Malindi kwa siku nyingi tu.
Hoteli karibu takriban karibu hoteli 80 au 60 zimefungwa kabisa, kwa sababu hali imekuwa mbaya kabisa, hali ya uchumi.
Zamani nilikuwa nikishika kama ikifika kama saa 5 hivi na kama shilingi 5,000 nilikuwa nimeshaenda zangu nyumbani kufanya bajeti zingine za nyumbani za kawaida. Lakini siku hizi hata hiyo euro yenyewe nimepeza kuiona, hata nikiona naweza ona ni fake.
Tatizo jingine linalolemaza utalii Malindi ni majumba kuukuu ikilinganishwa na maeneo mengine, majumba ambayo watalii wanahofia kuyatumia wakati wa kitalii. Maji ya Bahari Hindi husemekana kuwa ya rangi nyekundu kutokana na mchafuko wa mazingira katika mito inayoelekeza maji yake baharini humo.
Biashara yetu Kidogo imeshuka. Kushuka kwa biashara yetu kuna matatizo kadhaa ambayo tunaweza kusema kwamba utalii umeshuka kwa sababu mpangilio wetu wa kufanya advertisement ya kuleta watalii Malindi inafanywa kimtu ama kikampuni, si kama sisi sote wawekezaji kwenye upande wa utalii hatujakuwa pahali pamoja tukasema kwamba tunaweza kuwa tukakaa pamoja tukasema tukauza package kama vile Watamu wanauza.
So wageni wanapenda clean beaches. Pia washikadau wa Watamu, pia uzuri tunafanya mambo pia ya mazingira, local community groups kama hizi za baharini zinafanya usafi, so wageni wanapendelea hayo maeneo ya Watamu.
Pigo kubwa zaidi ni pale wafanyabiashara Malindi wanakosa njia za kuu za utalii eneo hilo na badala yake wanauza kazi zao binafsi. Hatua zote hizi zimechangia kulemaza utalii na inahofiwa huenda hali ikawa mbaya hata zaidi siku za usoni. Kwa sasa hoteli nyingi humu hazina watalii, biashara imegonga mwamba.
Wakulima wa mpunga katika baadhi ya maeneo ya Kisumu sasa wanalalamikia gharama ya juu ya kilimo, changamoto kuu ikiwa athari ya madalali wanaonunua mavuno yao kwa bei ya chini mno. George Maringa ana taarifa hiyo.
Hapa ni katika eneo la Nyabondo, kaunti ya Kisumu. Eneo hili likifahamika pakubwa kwa ukuzaji wa samaki. Lakini kando na wingi wa samaki, wakazi wamebuni njia mpya ya ukulima, ukuzaji mpunga. Lakini licha ya mavuno makubwa wanayopata, wakulima hawa, wengi wao wanawake walio chini ya mradi wa West Kano, wanapitia changamoto si haba, mojawapo ikiwa mtaji.
We don't have proper finance. So when we are working here, what we are doing the process, we are just taking, we owe money from other people.
Kando na mtaji, wakulima hawa wanalazimika kugharamia malipo yanayofaa kugharamiwa na shirika la kitaifa la unyunyizaji.
We pay everything. Water, we pay water charges. Seeds, we pay. Rotovation and rotovation, we pay ourselves. Nothing we get from them.
Maji wanayotumia wakulima hawa hupigwa kutoka ziwa Victoria hadi kwenye lago kwa umbali wa kilomita 2.5, kisha yanapita umbali wa kilomita 9.5 hadi kwenye mashamba yao na wanalazimika kulipia bei ya juu.
The government only gives us water for farming, nothing else, and you pay dearly for that water. In fact, to me, it's very expensive.
Na kwa vile hamna kiwanda hapa Nyabondo, wakulima hawa wanalazimika kutumia madalali wanaosafirisha mchele hadi mjini Thika. Hivyo basi wakulima hawapati faida ya kutosha. Na baada ya kuvuna mpunga, wakulima hawa hupanda mimea mingine kama vile nyanya na tikiti maji, mbinu inayofahamika kama crop rotation kwa Kiingereza.
Baada ya kuvuna mchele, tunaingilia kwa horticulture.
Na huku wakulima hawa wakijitahidi kujizolea mapato, kuna haja ya wadau katika sekta ya ukulima kutilia maanani mikakati kabambe ili wakulima hawa wapate faida inayolingana na juhudi zao. George Maringa, KTN News.
Wakenya wanaoishi na ulemavu walipata sababu ya kutabasamu baada ya kupata tuzo katika hafla ya tuzo za Malaika zilizoandaliwa kwenye mkahawa wa Carnival jijini Nairobi. Tuzo hizo zinanuiwa kuthamini watu wanaoishi na ulemavu na ambao wametimiza mambo fulani. Baadhi ya waliopata tuzo hizo ni msichana aliyeongoza katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu, Goldalin Kakuya. Mwanahabari Victor Muyakane pia alipata tuzo kwa juhudi zake za kumwokoa mlemavu aliyevamiwa na nyuki nje ya mahakama ya juu tarehe 20 Septemba mwaka huu.
Through these, they're giving people with disabilities hope. They're giving people with disabilities the impression that there is somebody out there who is looking at what you're doing and who is appreciating it, who, whatever we're doing, however small it may be, there is somebody out there who's watching and is ready to congratulate us for what you're doing.
Thank you very much, everyone who was involved. I thank Daddy Owen for this initiative, because it's only through this forum that we are able to speak issues as they are and not as they perceived.
This is a message of the heart and to the heart. We can have policy, we can have legislature, but if we don't have goodwill, In our hearts for our fellow human beings, all that is useless.
Today is one of those days that for the past 5 years we have been set, that have been set apart to celebrate the lives of men and women who, despite their challenges, are determined to live a life with purpose that goes beyond their individual needs and gains. They have accomplished with love, great courage and passion, in humility, more than what their challenges would allow them to accomplish.
There is quite a lot that is being done, even legislatively, for people living with disability. And I'd like to say that even as we speak today, all the CDF committees that we approved in Parliament this week all have representation of people living with disability.
Wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia wanaendelea kuwa watu hatari kwa maisha ya watu wanaoishi Somalia, kulingana na ripoti mpya ambayo ilizinduliwa hapo jana katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Paul Nabiswa anaarifu.
Ripoti hiyo imetolewa kusadifiana na siku ya haki za binadamu duniani na inaelezea kuwa asilimia 60 ya watu waliuawa katika miezi 20 iliyopita ni kutokana na mashambulizi ya Al-Shabaab. Makundi ya wapiganaji, wadau wa serikali na jeshi la Umoja wa Afrika linalohudumu Somalia yamechangia asilimia 28 ya vifo vilivyotokea. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo vinavyohusishwa na jeshi la Somalia na lile la AMISOM ni vichache.
60% of all civilian casualties during that 20-month period that the report covers are attributable to Al-Shabaab. So they are by far the worst when it comes to activities that kill civilians in conflict. And of the incidents attributable to Al-Shabaab, 79% are as a result of the use of IEDs, improvised explosive devices, whether they are vehicle-borne or otherwise.
Kadhalika, makundi ya wapiganaji ya ukoo yamechangia mauaji mengi katika sehemu ambazo vikosi vya usalama havikuwepo.
The reality is ugly. The reality is that too many young Somalis in particular and civilians are dying as a result of military activity.
Kulikuwa na shambulizi kubwa Oktoba mwaka huu katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ambapo zaidi ya watu 520 wanasadikika walifariki. Kwa kuzingatia sheria ya ubinadamu, ripoti hiyo inasema kuwa jukumu la kimsingi la kulinda maisha ya watu linatakiwa kutekelezwa na makundi yanayohusika. Paul Nabiswa, KTN News.
Tumalizie na spoti, huku macho yote yakiwa kwa tuzo za wanamichezo bora nchini kuona ni nani atatamba hii leo. Tunaangazia kitengo cha shule. Miongoni mwa wanaowania taji hilo upande wa wavulana ni Albert Njogu na Peti Andanda kutoka katika mchezo wa lawn tennis, Clinton Kioko wa raga sawa na Harmony Wamalwa, Zablon Kisa wa mchezo wa table tennis na mwogeleaji Emmanuel Ndonga. Kwa upande wa wasichana, tuzo hilo linawaniwa na Alice Owiti wa Magongo, Faith Nyabera katika mchezo wa lawn tennis, Hadasa Gichovi wa uogeleaji na Sharon Jepchumba wa tennis na Gloria Mulei. Mtazamaji, asante.